Maswali ni mengi sana mtaani katika lile swala la Hamisa Mobetto kuongeza shepu yake, na huenda kwa upande fulani hivi kaka yetu Kelvin ambaye ni mpenzi wa Hamisa Mobetto, lakini pia tunaambiwa kwamba ndo mume halali au mtarajiwa kwa dada yetu Hamisa Mobetto. Kumekuwa na gumzo sana katika picha za Hamisa Mobetto kama unaozidi kuiona hapo, yaani wengi wakizidi kusema kwamba na baadhi ya mashabiki wakiwa wanasema kwamba hilo ni moja pia ya godoro, yaani kwa upande wa wanawake hapo pia ma celebrities, mastaa dada zetu ambao tunazidi kuwaona mjini wanapendelea sana kuvaa magodoro, lakini inasemekana kwa wale watu wa karibu kwamba yani Kelvin aliweza kutoa mkwanja au maokoto kwa Hamisa Mobetto ili mradi tu azidi kujenga katika ule muonekano ambao anafikiri anautaka, na unaambiwa kwamba ilikuwa ni kama siri ya kambi, lakini kiushilawadu zaidi imezidi kujulikana. Kwa sababu gani? Yani Hamisa Mobetto wa mwezi huu wa 9 lakini pia na Hamisa Mobetto wa mwezi wa 3 ni vitu viwili tofauti. Yani tukisema kwamba ni chakula ambacho anachokula utakuwa ni uongo, lakini kiuhalisia kabisa kwamba inavyoonekana kwamba yani kuna sindano au pia la, imekuwa pia ni moja ya issue ambayo nafikiri kila mmoja yani mpaka unaambiwa Harmonize bwana, unaambiwa katika kuvutiwa kwake kote sio kwamba sura ndio imemchanganya kwa Hamisa Mobetto, lakini unaambiwaje shepu bwana. Na kama unazidi kumjua bwana Rajabu huwa siku zote bwana anapenda wanawake wenye shepu kubwa sana. Yani kama unazidi kuona katika moja ya listi ya wanawake waliotembea nao, tunafahamu kabisa kwamba bwana Harmonize anapenda sana mwanamke mwenye shepu. Sasa kwa upande wa kipindi chote hicho kwamba unataka kusema kwamba hakumuona Hamisa Mobetto, lakini kwa nini sasa hivi? Kwa sababu gani? Unaambiwaje tayari kuna muonekano mpya ambao dada Hamisa Mobetto huenda akawa anazidi kumfanya mpaka this time around anazidi kuvutia wasanii wengi sana, na lisemwalo lipo na kama lipo basi laja. Yani kwamba aliweza kwenda Uturuki kisirisiri, na kama sio hivyo basi anatumia sindano. Yani moja pia ushilado ambao nafikiri uko wazi wazi kabisa, yani hakuna kuficha kuficha wala pia hakuna kona kona. Na hii ni Hatuboy Media, noma sana.